Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha na bahati nzuri sana leo nimemtembelea babu yangu hapa Sheikh Mohamed Said. Heshima yako.
Asante mwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Last time wakati tunazungumza, moja ya vitu ambavyo vizuri ambavyo nilifurahia kutoka kwako ni namna the ambavyo ulivyo come exposure yako ya namna unavyojibu maswali. Imekuwa ni sifa yako kubwa sana kwa Watanzania wengi wanapenda kukusifia. Pengine hasa hii namna ya uzungumzaji na utoaji wa taarifa katika umakini huo mpaka watu wengi wanakuwa wanavutiwa, unatokana nini hasa?
Victor, mbona unaanza kukutisha watu bwana? Wacha wao watasema bwana, kama mimi hodari bwana. Wewe unawasemea wao.
Nazungumza Na mimi nimepewa pia kwa maana kuambiwa.
Watasema wao wenyewe. Alhamdulillah, nashukuru. Sijui imekuwaje, labda Allah mwenyewe, Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kanipa kipaji labda.
Wazungu wanasema ni talent, kipaji maalum.
Talent. Inawezekana nacho kipaji, inawezekana. Nitakwambia kitu kimoja. Mimi niliwahi kufanyiwa mahojiano na BBC.
Yes.
Swahili Service. Na mkuu wa idhaa ya Kiswahili wakati alikuwa mzee mmoja anaitwa Neville Hams. Lakini mimi sikujua kama nafanya interview. Alikuja Ahmed Rajab, sio kama namjua Ahmed Rajab.
Yeah, nampenda.
Nilikuwa London, nikamwambia Mohamed, mzee Neville Hams naomba azungumze na wewe. Mimi kaenda ofisini kwake. Basi nimefika pale ananiuliza maswali. La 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 la, wewe unasikiza BBC tena yeye mkuu wa idhaa ya Kiswahili. Neno moja la Kiswahili ajui. Vipi unasikiza BBC? Siku zile zilikuwa vita vya Saddam vile 91.
Oh, Saddam Hussein.
Basi tumezungumza pale kama nusu saa. Sasa atakaondoka anampigia simu kijana mmoja anaitwa Mohamed Abdullahi. Mohamed Abdullahi alikuwa idhaa ya Kiswahili na idhaa ya Kisomali. Mohamed Abdullahi akaja kusema nataka umchukue Mohamed akaandike kipindi, afu yeye mwenyewe akifanya kipindi cha dakika 5, barua kutoka London. Nikamwambia hapana mzee Neville Hams, mimi naondoka kesho na kuna zangu Glasgow, Scotland. Akasema hapana neno, sisi tutabuku studio BBC Scotland, utafanya pale kipindi hiki. Basi tumekwenda Scotland, tumefanya kipindi kile. Barua kutoka Scotland. Sasa siku narudi pale BBC, wale jamaa tena ndio veterans wa wazoefu akina Aisha Yahya wale, akina Sulum Kasam. Wanauliza akina Ali Saleh, nani huyu Chama Omari Matata. Wanauliza Mohamed, wewe umewahi kufanya kazi kwenye radio? Na mimi sijakaa nyuma ya microphone siku moja. Akasema mbona una fasaha kama hivi? Ndio nasema na alitaka kunipa na kazi vile, lakini mimi nilikuwa napita njia. Kwa hiyo useme nimshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Allah kwa kanipa hichi kipaji labda.
Shukrani. Kitu kizuri.
Naam.
Jambo mwaka huu nimekuwa ni mwaka wa uchaguzi. Kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea. Moja ya kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi ama kuchukua sura mpya katika mwaka huu wa uchaguzi ni vijana wengi kuamua kuingia katika uongozi. Tumeona makundi tofauti tofauti, wasanii, waandishi wa habari, waigizaji, na career tofauti tofauti, hasa wengi wako katika umri mdogo, jambo ambalo kidogo limekuwa limevutia. Wengine wanaona kama ni ukuaji wa kisiasa na wengine ambao wanaona kama siasa inaingiliwa na watu ambao sio.
Utasemaje kuingilia bwana, sio semaje bwana? Kwani siasa inaruhusiwa nani kuingia bwana? Kila mtu, kila mwanamke ana haki bwana. Utasemaje wewe umeingiliwa? Kwa sababu umeingiliwa kwa nini yako bwana? Usema kwa hii nyumba yangu mimi peke yangu, haiwezi kuingia mtu mwingine. Si sawa kusema kuingiliwa, si sawa. Siasa, vyama vya siasa vya kila mtu bwana, na mradi anakidhi masharti na vigezo.
Nimezungumza hili kwa mfano, kuna watu ambao wanaitwa machawa. Sijui kama babu yangu itakuwa nalifahamu hili.
Nalijua. Nitakosaje na ukiingia mtandaoni ndio lugha zenyewe hizo, utakosaje?
Umeona wamekuwa wakiwatolea mfano Mwijaku, Baba Levo, Doto Magari, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitolea mfano. Sasa watu kama hawa wanachukua fomu na wanateuliwa, itakuwaje? Itakuwa bunge la namna gani hasa?
Jamani, Lakini sasa kuteuliwa wewe unachukua fomu na vile vyama vina kamati zao vya kuchuja.
ili uwe mbunge itakuwa uweje?
Sasa si wao wanajua kama huyu anatufaa huyu hatufai. Sasa wewe nani useme kuwa huyu Mwijaku hafai, huyu anafaa? Haifai bwana. Huo ubaguzi huo. Na sisi tunapiga vita ubaguzi bwana. Na hawa ni vijana, vijana ni damu mpya. Vijana na vijana wakija kwenye siasa, vijana hawaji mikono mitupu bwana. Watakuja na fikra mpya. Lazima ufikirie. Kwa sababu ngoja nikwambie, chama cha siasa kinakuwa kwa Sasa bahati mbaya vitu hivi mimi nimesoma kwa Kiingereza, sasa kupata Kiswahili yake sio kwa recruitment, kuwa kila saa wana recruit, kila siku wana recruit, kama unavyoona klabu ya mpira. Klabu ya mpira inaweza kukaa na timu moja ile ile miaka yote,
Lazima inafanya mabadiliko,
inachukua vijana wengine kila mwaka, kila inaleta kila siku inaleta wachezaji wapya.
inachuja. Kama ni kama kiwanda basi kuanzia pale.
Sasa na vyama vya siasa vinataka watu wapya, na utakwenda kumchukua mzee kama mimi, nishachoka, nitaweza kufanya nini kwenye siasa?
Sawa kabisa.
Kwa hili jambo si jambo la mtu kukaa akalalamika. Sidhani kama ni sawa kulalamika, kwa sababu mtu labda ni mchekeshaji comedian ndio kuwa hafai kwenye siasa. Hapana, hapana. Tazama ile fikra zake tu bwana.
Lakini kwa uchache, lakini kwa kumtazama mtu kwa mfano Baba Levo tutolee mfano, na nimpongeze pia, aliwahi kuwa diwani huko miaka ya nyuma, na sasa hivi pia Chama cha Mapinduzi kimempitisha kwa maana kamati kuu. Amekuwa miongoni mwa wagombea 6 nadhani kama sikosei ambao watachuana katika jimbo la Kigoma kwa maana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa unavyomuona Baba Levo na uongozi.
Kwa kweli simjui sana, simjui sana, lakini ngoja nikupe mfano mmoja afu utafananisha na mfano hii.
Yes.
Kuna mtengenezaji sinema mmoja anaitwa Oliver Stone. Oliver Stone anatengeneza sinema nyingi sana nzuri nzuri, lakini yeye kila siku analenga serikali, anashambulia serikali. Zile sinema zake ni kushambulia serikali tu. Sasa wakati mimi niko Uingereza, alitengeneza sinema moja inaitwa JFK ya John Fitzgerald Kennedy, kile kifo chake si aliuliwa. Sasa anatengeneza kuwa yeye anasema kuwa ule ulikuwa mpango wa watu maalum ndani ya serikali, yule lazima tumuue. Katengeneza sinema namna ile. Sasa siku kama leo kule wanaita gala opening. Maana dunia nzima siku hiyo picha ndio wanaonyesha siku ya kwanza hiyo. Mimi niko Cardiff. Sasa
Uingereza.
Uingereza. Sasa nilikuwa ninakaa nyumba moja na kijana mmoja anaitwa Panothiakis. Yeye baba yake alikuwa actor mkubwa George Fondas.
Okay.
Akaniambia, Mohamed, JFK leo yuko mjini, twende. Tukafuatana. Sasa kabla ya kuonyesha ile mchana kutwa ule wanafanya promo hizi.
Yeah.
Wamemleta bwana, wamemleta Oliver Stone. Oliver Stone yule jamaa anamuuliza, bwana, lakini wewe sinema zako kweli nzuri. Lakini mbona wewe kila ukitengeneza sinema wewe kushambulia mamlaka, kushambulia mamlaka. Sasa sikiliza jibu lake sasa. Alafu nataka ufananishe na majibu ambayo tunapata sasa. Akasema ndio. Ndio mimi natengeneza sinema za kushambulia serikali. Kwa sababu nyinyi mle Ikulu, anakusudia White House. Mkiziona zile suti zile na matai na nini, mnaona wale watu wa maana sana wale. Majambazi wakubwa wale. Anasema hivi hivi bwana. Majambazi wakubwa. Yaani akiwa na maana kwa Kennedy kauliwa na watu wale wale.
Eh?
Sasa Sasa nyinyi leo mnataka kumnyanyua mtu, kutaka kumtoa kasoro tena hadharani.
Akatoa jibu kama hilo.
Kasoro yake nini? Kakaa kwenye mtu kakaa kwenye udiwani kafanya vizuri. Sasa nataka ubunge, naanza kuleta maneno. Yaani ni jamani, kitu gani jamani? Mimi sidhani kama ni haki bwana.
Tusimjaji mtu kwa historical background.
Hii nchi na kila mtu sasa wao wenye vyama wenyewe wamemwona nafaa, wewe nani kusema huyu hafai? Sijui kama Victor umenielewa ninachosema?
Nakuelewa.
Hatuna hata sababu ya kukaa hapa sisi tukaanza kuwajadili watu. Si haki. Si haki.
Na nimemsikia alikuwa anazungumza pia juzi akasema kwamba wengine tunapata wakati mgumu sana kunadi tunapokuja kwa mambo serious kwa sababu tunafanya comedy, lakini watu ambao tukitulia tuna hoja zetu. Namsikia anazungumza maneno yake mwenyewe Baba Levo.
Wewe umenishikilia tu na Baba Levo. Nishakwambia kuwa watu wana haki bwana kugombea bwana. Watu wana haki kugombea bwana. Vyama vyenyewe ndio vitaamua huyu anatufaa ama huyu anatufai. Na wewe si unakwenda pale unatia kura yako, hafai, si humpi kura, si basi.
Ya kweli.
Lakini unataka kumkataza mtu hata kugombea sigombee. Jamani.
Kuna sifa za mwanasiasa kwamba ili mwanasiasa utakuwa hivi, au siasa ni kitu ambacho anybody, mtu yote anaweza kuwa mwanasiasa.
Ile swala hata nikikujibu halitatosheleza. Wao ile swala waulize wenye vyama vyao. Nyinyi mnataka mtu amna gani katika chama chenu, watakujibu.
Lakini hakuna character maalum au kuna ni nyingi tukianza kuzifafanua hatuwezi kuzimaliza.
Manake Victor, wewe unapenda sana maswali magumu. Kila nikikukwepa unanirudisha pale pale. Kila nikikukwepa unanirudisha pale pale.
Watazamaji wataka waelewe. Watazamaji waelewe.
Wenyewe wanasema sifa za kugombea ubunge nini? Ujue kusoma na kuandika.
Kuandika, yes.
Sasa wewe unataka kuipinga hiyo? Sio imewekwa, si ndio serikali yetu imeweka hiyo? Sisi wenyewe tumeweka hiyo. Sasa unataka kusema kwa haitoshi hiyo? Unataka sifa gani nyingine?
Kwa maoni yako ni sawa hiyo sifa?
Mimi nani niseme kama si sawa? Hawa wakubwa zetu wamekaa wanaendesha serikali hii miaka na miaka, tuna uhuru umetoka mwaka 61 mpaka leo. Na unatakiwa mbunge ujue kusoma na kuandika tosha. Zamani kwa Kiingereza tumeondoa Kiingereza ile, sina tuhusu nini sisi Kiingereza?
Okay. Kiswahili.
Lakini huja kubali utarudisha kule kule tena. Utanipitisha kona urudishe pale pale.
Bunge linapokuwa na vijana hasa, ulizungumza mwanzo kwamba watakuja na mawazo mapya na vitu vingine vingi pia. Pengine hasa vichache, lakini hasa bunge linapokuwa na serikali,
Victor, kwanza ngoja kwa swali moja. Wewe unajua hawa walioanzisha harakati za kudai uhuru walikuwa na miaka mingapi? Wewe unajua umri wao? Ha? Ha?
Sina.
Walikuwa watoto wadogo. Nakwambia. Kabisa. Mwalimu Nyerere anakuja Dar es Salaam mwaka wa 52. Alikuwa na miaka 30.
Oh.
Wewe una miaka mingapi?
26.
Sasa ongeza hapo 4, mwalimu anakuja anakutana na Abdu Sykes. Abdu Sykes alikuwa na miaka mingapi? 28.
Oh, jana kabisa.
Baba yake Abdu Sykes ndio alianzisha hicho chama cha African Association, Mzee Kleist. Kakutana na Dr. Kwegyir Grey hapa, mjana huyo. Ndio alimwambia kuanzisheni na nyinyi chama cha Afrika, mbona watu wote mataifa yote wana vyama, anzisheni. Yeye mwenyewe kwa Grey alikuwa na miaka 49. Unajua Kleist alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 30.
Oh.
Lakini mpaka kuja kuanzisha African Association mwaka wa 29 alikuwa na miaka 35. Mwanae kaanzisha tano akiwa na miaka 28.
Oh.
Uone kama ni vijana? Sasa ujana una kasoro gani? Ujana.
Kumbe vijana anatakiwa sasa.
Nimekuuliza hapo ujana una kasoro gani?
Kwa mfano na majibu ambayo umenipa sasa, nadhani watu waliokuwa wanalalamika mtandaoni wamepata majibu sahihi. Kwamba vijana wanatakiwa
sana. Alafu ngoja nikwambie bwana. Ukitizama siasa zetu vijana, mambo kwanza, mambo hawezi kwenda vijana watupu, unafahamu.
Ya kweli.
Kwa sababu vijana ni maji ya moto. Vijana watupu hasa katika jambo zito kama la kudai nchi. Mnaweza wote nyinyi, mwenzenu mmoja tu akakuzamisheni nyote nyinyi. Yaani akakuponzeni nyote nyinyi.
Moja tu.
Nataka nikupe mfano. Walipokuwa, unajua msingi wa kuunda chama cha siasa hapa ulianza na wazee wote hao wamezaliwa 1800. Wote hao. Naweza kupa mfano, Kleist kazaliwa 1894. Ndio kuja cha African Association. Mwenzake alikuwa naye katika African Association, Mzee bin Sudi, yeye kazaliwa 1896. Wote African Association hao. Umeona? Haya, ukija kwa watu kama maarufu kwa wakati ule ndio wanaonekana hasa mahodari katika Waafrika waliosoma vizuri wanaweza kufanya mambo. Mtu kama Martin Kayamba kazaliwa 1891.
Sawa kabisa.
Sasa hawa akina Ali Juma Ponda hawa, Hassan Suleiman hawa, hawa ndio watu walikuwa na African Association hawa. Mpaka wanakuja katika vita vya pili vimekwisha 45. Unakuja sasa 50 sasa ndio ule upepo unawaka, ule upepo wa nchi kutaka Waafrika kutoka nchi zao. Taa ikawa ndani ya taa sasa, ndani ya taa wameingia vijana vile vile. Mtu alikuwa na umri mkubwa katika vijana walikuwa ndani ya taa alikuwa Hamza Mwapachu.
Hamza Mwapachu kazaliwa 1913.
Oh.
Harakati zinaanza na miaka 37. Lakini bado kijana.
Naye bado kijana.
Lakini wakasema waliingia vijana katika siasa, ni kisa kirefu tufanye kifupi. Waliingia wazee wale wakawatoa. Wao wakashika nafasi zile. Kaingia Dr. Kyaruzi, akaja Kyaruzi alikuwa president, Abdul Sykes alikuwa katibu wake. Lakini wakasema bwana, lazima tutengeneze kamati, wanakiita political subcommittee. Na kamati wameleta wazee. Wao wamepindua serikali, wapindua wazee wao, wamewatoa kwenye viti, wamekuja kukaa wao. Nani rais alikuwa Machado Plantan. Huyo watu 1800 hao. Na mzee Mtamila. Hao 1800 hao, soma social na Ujerumani hao. Wakawaleta ndani ya kamati inaitwa TAA Political Subcommittee. Vijana ndani ya kamati ile. Vijana kamati ile, Vedasto Kyaruzi, Hamza Mwapachu, Abdul Sykes. Halafu yuko Steven Abdallah Muhando. Yeye kazaliwa 1918. Lakini bado kijana wakati ule. Alafu wakaleta wazee sasa. Ndio nakwambia hii haya mambo hayaendi kwa vijana watupu. Kwanza umemleta mufti wa Tanganyika ndani ya kamati ya siasa hiyo. Sheikh Hassan bin Amiri 1880 kazaliwa. Unaona?
Naona.
Wakamleta na Sheikh Saidi Chaurembo, alikuwa hakimu huyo. Kwanza angalia na kazi yenyewe afanye huyu mmoja mufti wa Tanganyika wakati ule.
Wa Tanzania, wa Tanganyika,
Alafu wamemleta hakimu liwali wa mahakama ya Kariakoo Saidi Chaurembo.
naye akawepo.
Alafu wakamleta na mzee John Rupia. Kwani waseme hao wazee watatuharibia mambo? Kwa sababu walijua sisi wa vijana moto tutakuja kujizamisha wenyewe na jambo litakwenda.
Tatanguliza.
Na watu wakisema sasa watu wakitizama chama kile wanamuona pale Sheikh Hassan bin Amiri mufti, wanamuona mzee Rupia yuko pale, wanamuona Sheikh Saidi Chaurembo. Hawa vijana hapa kiharibiki kitu.
Kuna namna hapa pana nani.
Wao sishikilie tu vijana, vijana sawa. Sasa labda ungeniambia katika vyama vyetu hivi wazee wapo? Maana ukitazama wazee labda sehemu namuona mzee Wasira.
Kwenye CCM.
Namuona mzee Wasira pale, mzee Wasira pale katulia pale, akiharibiki jambo, mtu mzima yule.
Mtu mzima. Kwa teuzi yake ile kuna watu walikuwa wananong'ona nong'ona, lakini ndo.
Wewe hujasikia uzee dawa?
Nasikia hiyo.
Uzee dawa bwana. Ala, yeye kaona yote. Alafu ngoja nikwambie uzoefu wa maisha bwana. Kuna jambo wewe utaliona kubwa, lakini atakwambia tulia tu bwana.
Tulia.
Mwezi mmoja ile utakuwa ushasahau. Tutaanza upya. Hili sasa hivi unapiga makelele, wewe utizama kwenye mtandao. Jambo alichukua hata siku mbili ushalisahau, linakuja kuja mapya kila saa.
Wengine.
Umenifahamu Victor? Kwa hiyo sawa wanavyosema vijana ndio, lakini watu wazima nao wapi?
Wapewe.
Wawepo vile vile. Kuwapa nafasi msitupe. Lakini tuwepo.
Tuwepo.
Tuwepo. Waone kwa kufanya mkutano afu wanasema nani viongozi wa zamani waje. Wazee wataka nini kwa wale? Uzoefu wao.
Uzoefu wao. Tumalize na haya ya mwisho. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mambo ya kisiasa, nataka nifahamu pia kwa exposure yako ikoje hasa hii. Viongozi wengine wanaanza siasa bado vijana, lakini still bado safari zao zinakuwa ni fupi pia. Niliona kuna story pia juzi ulikuwa unaizungumzia wanasiasa huko ambao pia walianza siasa wakiwa bado vijana, lakini pia safari zikaishia katikati humu kutokana na pengine kutaka mamlaka vingi tofauti tofauti, hata huko nyuma ilikuwepo pia. Kwa nini hasa imekuwa ni hivyo? Wakati mwingine safari wengine ni bado kabisa ndo katikati, lakini wanaondoka.
Ngoma kitoto haikeshi.
Na ndio tumeona hata juzi kwenye mchakato wa CCM wengine biashara imeishia mapema kweli. Kwenye siasa ya mambo huwa yanakuwaje sasa?
Unajua kulinganisha wakati ule na huu kidogo na mimi napata shida, maana si kama nitajua kila kitu, na mimi naweza nikawa nakosea.
Yeah, kweli.
Wakati ule watu wanaingia kwenye siasa, walikuwa wanaingia kuidai nchi kwa nchi yetu lazima tuikomboe.
Ukiwa kiongozi wewe unakwenda kutoa, sio chama kikulee wewe, wewe unakilea chama.
Sawa kabisa.
Mimi nilikuwa na mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Abdalla, tulikutana bandarini, mimi nikifanya kazi bandarini. Mzee Abdalla ananiambia sema, Mohamed, mimi nilikuwa messenger, siku zote wakiita messenger, mhudumu anaita messenger. Asema mimi nilikuwa messenger wa Abdu Sykes ndani ya ofisi yake, yeye alikuwa market master. Mwalimu Nyerere anakuja pale 55 ikishaacha kazi, anakuja pale ofisini kwa Mwana Abdu pale, ndo anakaa pale. Kulikuwa na kijibu, mimi najua ile ofisi. Mimi mdogo ndo mtaani kwangu napita pale, kenda kwa mangu mdogo mtaa wa Gogo pale napita pale.
Sawa kabisa.
Anasema kwa siku moja mimi pale sokoni mimi nilikuwa ninachinja kuku 20. Na wachinja kuku na wasafisha vizuri, napeleka nyumbani kwa Bwana Abdu, mtaa wa Stanley, wakati unaitwa Stanley, dada ya Grey Stanley na sikukuu. Hicho chakula cha wanatano, kuku 20 kwa siku, anasema nachinja kwa mkono wangu mimi na kupeleka matunda na nini na nini.
Basi.
Haya, utasema naweza market master yeye atasema tunileteni, wewe utakwenda kumuuzia pilipili market master utapeleka, tuseme. Lakini unaona ulozito na wale walikuwa ndio wakitoa pesa kuendesha chama. Unafahamu, nitakwambia kitu kimoja. Ndio nakwambia nataka kukazia katika hili kuwa viongozi wanaendesha chama. Kati ya mwaka 50 walipochukua uongozi vijana kina Dr. Kiaruzi kuja kutisha wakiwa wanaita Delegates Conference, imechukua miaka 3. Mimi nikamuuliza Mzee Teo, ndio alikuwa na hadithi, kwa nini mlichelewesha? Akasema Abdu ndio alikuwa tuchelewesha mikutano, tukwambia tushe mkutano, anasema bado. Kumbe wao kulikuwa na kitu kingine, sababu nyingine. Lakini wanasema, naambia kwa nini mnamsikiliza peke yake? Kwa nini hamwezi kusema tukutisheni? Akasema Mohamed, ile utawaleta watu kutoka Tabora, Kigoma, Dodoma, wewe una hela kuweza kuweka hapa? Si tukimtegemea Abdu, kwa sababu Abdu alikuwa na pesa.
Kweli.
Tegemea Dosa, Dosa na pesa. Tegemea Mzee Rupia, Rupia na pesa. Ali na pesa. Sasa chama, wale viongozi walikuwa wanakiendesha chama. Leo sisi tunaingia kuna chama, tunategemea chama kitupe sisi nauli, kitupe pesa za kujikimu, kitupe uniformu, kila kitu. Unaona tofauti hiyo? Hiyo ndio tofauti kubwa sasa hivi. Kila mtu anakwenda kuongea kwenda kwa maslahi ya kujinufaisha wao wenyewe. Sio kwa tunakwenda sisi kuijenga nchi. Wazee wetu hawa wale watu 17 waliokutana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Wale wamekuwa kwanza kwa kazi yenyewe, kwanza jambo lenyewe la hatari.
Kweli.
Wamekwenda pale, wao ndio wanakijenga chama kwa kutoa pesa zao. Nenda kote kwa nani kanda ziwa kwa kina Bomani, wametoa pesa. Nenda Moshi kwa kina Mbowe kule, mzee Ekaeli, wametoa pesa. Wanatoa mapesa kuonyesha chama. Nenda mahali kama Tabora, wanawake, mtu kama Nyange Biti Chande katoa nyumba nzima kuipa tano. Haya, hii ofisi fanyeni kazi zenu.
Niendesheni mambo.
Angeweza kupangisha kapata pesa pale.
Kweli.
Nenda kusini kwa nani, kwa mzee Sulemani Masudi Sulemani Mnonji, nyumba nzima katoa, unaitwa mtaa wa Makonde, kaipa tano. Angeweza kuchukua kodi pale akapata. Sasa hizi leo nani anatoa nyumba yake akasema CCM nyumba yangu hii fanyeni ofisi hapa? Anaweza kupangisha simu akisema atalipa kila kitu, atalipa umeme, atalipa maji na leo utampa kodi. CCM akaiburi, sema nini? CCM akaiburi hapa na ka mtu bure hapa. Kula kila mtu nyumbani kwao bwana. Hapo tuwe pesa tu. Mnafahamu?
Siasa za siku hizi zimekuwa za kimaslahi zaidi.
Hiyo umesema wewe. Unaona unasukumizia mimi hilo swali. Wewe watu kwa sema watu unasukuzia mimi.
Kwa jicho la kiuandishi na watu wanavyosema, lakini kwamba vijana siku hizi wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya kwa maslahi.
Kwa maslahi. Sasa watakula mwe kijana wenzao ndio unawachemsha. Wewe mwenyewe kijana mwenzao ndio unawachemsha. Wewe ndio umesema wewe kuwa wanakwenda kwa maslahi, sijasema mimi.
Kwa jicho lako waonaje?
Sina jibu mimi. Sina jibu.
Eti.
Wewe Victor, wewe mchonganishi wewe, utakuchonganisha na rafiki zangu mimi.
Lakini kwa mfano tuzungumze hili. Ina maana gani hasa kwa mwanasiasa kuondolewa mapema huku shughuli bado ikiwa inaendelea, kwa maana ulikuwa unatamani kuendelea kwenye siasa na ukatoka mapema, ina maana gani?
Sasa sikiza Victor. Wakishamaliza shughuli hizi CCM wafuate wakafanyie mahojiano, utawauliza watakujibu wenyewe. Sasa wewe unataka mimi niwajibie wale, mimi nina haki ya kuwajibia wale. Wenyewe watasema kwa nini hao tumewacha? Unaonaje jibu langu?
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa ndio mwafahamu yazungumze haya. Kwa sababu nyinyi ndio mna macho mapana.
Ukweli kwa mtu hawachi isipokuwa kuna sababu. Sasa tusubiri hizo sababu tutakuja kuzijua kwa haraka. Yani si jana tu bwana ndo majina yametoka, mbona wasiwasi wewe? Si jana tuna majibu yametoka.
Jana ametoka.
Basi tusubiri bwana.
Kwa nini kulikuwa na mchakato wa namna gani sasa jana wakati majina yanatoka? Upande wewe ulivyoona.
Mchakato ulikuwa ushakwisha. Mchakato umeshakwisha. Sasa tusubiri sasa. Kuna watu saizi hawalali, wanakwenda mbio katika mitandao ya kijamii kutaka kujua kwa nini fulani kaachwa na alikuwa mkubwa, kwa nini. Ukipita kwenye Jamii Forums utakuta wanauliza, mbona huyu mtu alikuwa mkubwa sana? Tukimfikiria kuwa rais basi ashindwe kwenye ubunge bwana. Kuna nini hapa? Tunataka kujua sisi hii. Sasa wanachama wana haki ya kuuliza. Wanachama wenyewe wanaweza kuwa una haki ya kuuliza hivi, jamani, hapo kuna watu tukiwategemea sisi, mbona ghafla mmeondoa viongozi wetu? Sababu gani? Sasa ukiwa wanachama una haki ya kuuliza, watakujibu tu. Hawezi kuambia kaa chini, hawezi kuambia kaa chini, watakujibu tu.
Na nimeona pia wengine sio kwa ubaya, lakini wamezungumza wakapongeza mchakato, wakasema tuunge walioteuliwa.
Ndio inavyotakiwa, maana ndio demokrasia. Sasa ukishinda demokrasia uanze kulalamika. Demokrasia watu mnachagua na ukubali, utapita ama hutopita.
Unaona baadhi ya wakihamia upinzani.
Naam.
Kwa mfano labda watu wanachama wabunge walikuwa wana nafasi labda za ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, lakini kwa siasa unavyoziona za kwetu hivi, unaona baadhi wakienda labda upinzani kuomba nafasi huko. Kama miaka hivi ya nyuma hapa karibuni.
Ile siwezi kujua. Maana hapo unanipa kazi ya Sheikh Hussein utabiri. Ingawa wanasema wakisomesha political science wanasema political science lazima uwe na uwezo wa prediction, wa kutabiri. Kwa hali ikiwa hivi itakuwa hivi.
Itakuwa hivi.
Lakini sasa wewe unatoka CCM unakwenda chama gani?
ACT. Chadema.
Nimeona Gwajima leo, sijui kama ni kweli, nimeona Gwajima akaenda Chadema, nimeona asubuhi.
Leo.
Ipo kwenye wewe bwana, wewe asubuhi uingie mtandaoni. Aya, hii habari kubwa hiyo bwana.
No. Kwa namna unavyoiona hiyo, unaizungumziaje?
Tusubiri. Inshallah siku nyingine tutakuja tukafanya kipindi. Tutakuwa na kuzungumza sababu tushayaona yote. Sasa hivi tunafanya utabiri tu, tunakaa utabiri. Victor, unapenda sana utabiri wewe.
Tumezungumza mambo mengi sana, pengine kwa leo yatoshe. Unawaambiaje watazamaji? Wamekuwa wanapenda kile ambacho mko kitupa maoni kuoanisha zamani na sasa. Kiukweli ni uchambuzi ambao hauelezeki utamu wake. Hatuwezi kumaliza.
Unajua tatizo moja kubwa, juzi kuna mtu kanipigia simu hapa kuhusu mashujaa, siku ya mashujaa. Mimi nikamwambia, wewe unasema mashujaa, wewe unajua mashujaa wa uhuru? Nikamuuliza, nikamwambia, hebu niambie kadi namba 1 ya 5 nani? Kadi namba 1 ya 5 nani anayo kadi namba 5?
Namba 1.
Anapiga chenga. Nikamwambia kadi namba 1 ya 5 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikamwambia kadi namba 2 ya Ali Kleist Sykes. Kadi namba 3 ya Abdul Wahid Kleist Sykes. Kadi namba 4 ya Waziri Dossa Aziz. Kadi namba 5 ya Dennis Phombeah. Huyu alikuwa Mnyasa kutoka Nyasaland. Siku zile Nyasaland, sasa hivi inaitwa Malawi. Kadi namba 5 hiyo. Kadi namba 6 Dome Okochi Budoi, Mluya kutoka Kenya huyo.
Kadi ya huko.
Kadi ya 5 nayo. Kadi namba 7 ya Mzee John Rupia.
John Rupia.
Sasa wewe ushajiuliza kwa nini imekuwa namna hii? Wao ushasikia story hii watu nao wanajua? Yeye haijui. Sasa mimi najua kama hapana. Usitake kufanya kipindi cha kipindi lakini ile ya historia na historia yenyewe wewe huijui. Unakuja na fikra zako.
Unazungumza imagination.
Sasa mimi unaponiuliza unanipa tabu kwa sababu tunakuwa hatuelewani. Hatuelewani. Kama umeshasikia historia inatajwa. Sasa mimi nakuongeza nyingine hapa, sikumuongezea. Watu waliopewa dhamana ya kusajili TANU unawajua? Sasa nakuuliza wewe sasa, hilo swali lako wewe.
Yeah.
Unawajua watu wangapi waliopewa dhamana ya kusajili chama cha TANU? Kwa nyinyi kakisajilini chama, tudai nchi yetu. Tushakiunda chama sasa cha kusajili. Niambie nani kasajili? Nani alipewa na dhamana? Kama hujui niambie sijui, afu mimi nitakwambia.
Kweli mimi sina uzoefu.
Hujui.
Sijui.
Wewe unadhani hii historia kukosa kujulikana? Usajili wa chama cha TANU walipewa watu hawa
watatu:
Abdul Sykes, Ali Sykes na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Oh.
Watu watatu.
Ndio kusajili chama.
Sababu unajua ukimpa Abdu na Ali kusajili chama hawaji hapa, hawaendi tena kwa mwekazina Idi Faizi Mafungo. Waambie bwana Idi Faizi Mafungo tumefuata pesa ya usajili. Wao watatoa wenyewe mfukoni. Na mwalimu pale ameingia kwa sababu ndio president wa chama, aende akasajili chama. Sasa historia ya si ndio mashujaa wetu hawa wale kwenda kusajili chama cha TANU.
Ya kweli.
Sasa unajua Waingereza walisajili kwani? Wamekataa kusajili chama.
Haikusajiliwa.
Wamekataa kusajili. Wamwambia Nyerere, lete president wa TANU. Tupe register book. Lete register book ya wanachama wako. Hana. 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 Katoka kwa miguu kutoka kwa msajili mpaka nyumbani kwa Ali Sykes. Ndio walipoagana kuwa wakutane pale. Mtaa wa Kipata. Huku mbele Livingstone, nyuma New Street, sasa hivi ni Lumumba. Anafika pale, mimi anadisia hizo mamangu, marehemu maskini Bi Zainab mke Bwana Ali. Anasema mvutazama sura Nyerere ukajua huko hawajafanikiwa hawa. Hawajafanikiwa.
Peusi.
Anaambiwa wamekataa bwana kusajili chama. Sina register book. Abdul Sykes akamwita mzee sasa. Tunakuja kwa wazee. Saidi cha mwenyewe katika baraza la wazee watano hao ambao mwenyekiti wao alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Alipofukuzwa mwaka 58, Faidhi akapewa nani huyu mzee mimi majina siku hizi sijui kwa nini wananitoka. Haya litakuja jina lake. Haya. Sasa akaambia mzee Saidi, register book hii.
Yeah.
Na kadi za TANU hizi. Na unajua hizo kadi 1000 za mwanzo kanunua nani? Ali Sykes kutoka na mfukoni mwake. Katoa pesa mfukoni mwake. Watu ndio wanakijenga chama. Leo kuna mtu anaweza kununua kadi za CCM, useme nimezileta kadi za CCM. Anataka kuchukua pesa kuja kwa mweka hazina.
Labda kwa mpango wa maalum. Nimeleta t-shirt sijaleta. Mara siku hizi naona hivyo, wanasema nimeleta kanga sijaleta. Siasa zinaenda na namna ya nyakati zilivyo. Siku hizi wanaleta matisheti na kofia.
Sasa haya ndio matatizo ya watu waijue historia yao, lakini wanataka waulize maswali historia na historia yao. Uone historia ni ndogo.
Kubwa sana, kubwa sana.
Halafu akaachia hapo Bwana Ali. Akachapa nyingine 2000, kadi nyingine 2000. Lakini hizo sasa kaenda kwenye chama chake, yeye alikuwa ni katibu wa Tanganyika African Government Servants Association, chama cha wafanyakazi wa serikalini wa Afrika. Kule akakopa pesa, akaenda kuchapa kadi 2000, kukawa jumla 3000. Na kadi za kwanza zimekwenda kutafuta wapi? Said Chamwinyi akaenda Rufiji.
Kuchukua huko.
Kwenda kuchukua kadi. Ndio wanachama wa mwanzo watano wametoka Rufiji.
Oh, Rufiji.
1000 wanatokea Rufiji. Na Abdu angeweza, yesi mtu wa gerezani pale, gerezani kuna mitaa mingapi? Unaanza na Kipata, unakuja wakati na Kirki, unakuja na Somali, unakuja na Kiungani, unakuja na Mbaruku. Karibu mitaa mitatu. Si angekuwa na maarufu nyumba kwa nyumba, chukueni kadi za tano hizi. Lakini jambo lenyewe lilikuwa gumu, akona hapa sipati. Uende Rufiji, kwa sababu Rufiji kule ni himaya ya Sheikh Hassan bin Amer.
Nadhani nitatafuta wakati mzuri siku moja tuzungumzie Rufiji.
Ala.
Bibi yangu mimi amefanya kazi Rufiji, lakini ni mtu wa kanda ya Ziwa kwa Tabora. Sasa kwa hicho ulichoniambia tu na kadi zinaenda kuchukuliwa kule Rufiji ya zamani, inaonekana kuna historia ndefu ambayo hatuifahamu hapa.
Sana katika siasa za kudai uhuru kubwa sana.
Tapanga siku tuizungumzie.
Kubwa sana.
Mimi nikushukuru kwa wakati wako pia.
Asante bwana.
Naam, nilikuwa nazungumza na Sheikh Mohamed Said, tumezungumza mambo mengi sana. Pengine stori zetu tukianza kuzungumza na mzee wangu hapa hatuwezi kuzimaliza, lakini niombe tu hizi zitakuwa na mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo. Mimi naitwa Victor Madaha, asanteni kwa wakati wenu. Bye bye.